Naomba tuende tukaangalie neno la Mungu. My God. Leo ni siku njema, ni siku ya ajabu. Tell your neighbor ya kwamba siku ya leo ni siku ya ajabu. Kama kuna mtu ambaye ungetamani aweko pamoja nasi live, mwambie karibu saa hii. Kuna vitu na siri za ajabu zinaenda kufunuliwa siku ya leo. Mwambie kuna siri za neno la Mungu za ajabu ambazo zinaenda kufunuliwa siku ya leo. Hallelujah. Alright, tell your brother. Na kama uko hapa unatufuatilia, comment hapo, andika jina la mtu unayetaka aweko live. Comment the name of a person that you want to attend this service right now. Andika jina la mtu ambaye ungetamani ashiriki mafundisho muda huu. Hallelujah. Hallelujah. Leo nitakuwa nakuonesha ni namna gani matamko au declarations ambazo unazifanya kwa maneno yako, namna ambavyo zinaweza zikaachia utunzwaji na ulinzi wa kiungu kwenye maisha yako. Kwenye mwaka 2025, chochote ambacho unakitamka ndicho ambacho kinaenda kutokea. Chochote unachoenda kukitamka in this year ndicho ambacho kinaenda kutokea. Then I want you to show you kwenye neno la Mungu kitu gani ambacho ukitamka inakuwaje. Hebu turudi kwenye maandiko kwenye kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Na wao waupendao watakula matunda yake. Tuangalie mstari wa 20 hapo juu yake, tuone kitu kimoja hapo, uone maajabu yaliyopo kwenye neno la Mungu. Mstari wa 20 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mstari wa 20 anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Maana yake tunapozungumzia tumbo tunazungumzia container, kitu ambacho unataka kibebe matokeo. Maana yake kama unazungumza kwa habari ya huduma yako, maana yake unasema huduma yako itabeba matunda ya kinywa chako. Maandiko yanasema atashiba mazao ya midomo yake. Yesterday nilikwambia kitu kimoja ya kwamba kinywa chako kina uwezo wa kupanda mbegu, kina uwezo wa kuachilia mbegu. Kila neno unalolitamka, unaloliachilia, lile neno ni mbegu. Na maandiko yanasema utakuwa na uwezo wa kushiba kulingana na maneno ya midomo yako, kulingana na vitu unavyozungumza kutoka kwenye kinywa chako. So chochote ambacho unakizungumza hicho kinaenda kuwa contained kwenye kesho yako, kwenye tumbo la kesho yako, kwenye tumbo la miezi yako ijayo. Kwa hiyo tumbo la miezi 6 ijayo linabeba maneno ya kinywa chako. So kwa kadiri ambavyo unaongea kuhusu kesho, unavyoongea kuhusu ofisi yako, unavyoongea kuhusu ndoa yako, ni kama you impregnant your tomorrow, unaipa mimba kesho yako. So aina ya mtoto ambaye utampata kesho inatokana na aina ya mbegu ulioachilia. Listen to me. Wewe ukiwa ni African person, ukienda ukampa ujauzito binti wa Kihindi, huyo mtoto atatoka na mchanganyiko. Mwafrika akimpa Mwafrika mwenzie mimba, kinachotokea ni mtoto Mwafrika. So angalia aina ya mbegu unayoipanda ndiyo utakayoenda kuipata. Angalia mbegu unayoipanda ndiyo utakayoenda kuipata. Na hapa mbegu, maandiko yanatuonesha ni maneno yako. So kuna mtu anasema maisha yangu mimi ni ya taabu, maisha yangu mimi hayana direction. Kwa kadiri ambavyo unasema sina direction, the more you lose direction. Ukiona mtu yoyote ambaye amepoteza mwelekeo kwenye maisha, ni yule mtu ambaye alikuwa anaongea maneno ambayo yanaongea confusion.
Ukiona mtu yupo kwenye confusion, ana speak confusion, sielewi nifanye nini, I don't know what to do, I don't know what to do. Ukiona upo katikati ya confusion, speak direction. Karo Masai. Every moment you see confusion, speak direction. Every day you see misunderstanding, speak understanding. Tatizo linakuja wapi? The problem is here. Unapokuwa katikati ya njia panda, then you begin to speak kwamba hapa sioni njia, I don't know where to go, I don't know where to go. When you don't know where to go, speak the way. Yesu, wewe ndiye njia, wewe ndiye njia. You are the way, you are the way. I cannot be lost, I cannot be lost. So kama utaongea kwamba you are my direction, you are my way, at that moment in the midst of confusion, in the midst of misunderstanding, you will see a way. Kwa hiyo kuna mtu yuko kwenye ndoa, anaona vitu havieleweki, anasema I don't know what to do, I don't know what to do. Yupo kwenye ofisi, I don't know what to do. Kuna malalamiko kwenye ofisi, kuna kelele kwenye ofisi, na yeye anapiga kelele. Imagine ofisini kuna kelele na wewe unapiga kelele. So ulimwengu wa roho unatungishwa mimba kwa maneno yako. Ulimwengu wa roho unatungishwa mimba kwa maneno yako. Kile unachokiongea ni unaachilia mbegu kwenye ulimwengu wa roho, na mimba inatungwa ya maneno yako. Maandiko yanasema hivi. Alright, let me show you again. Maandiko yanasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ukienda mstari wa 20 pale, anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. So the more you speak, yale maneno yanaenda kwenye tumbo la kesho yako. Yanaenda. Ukisema mimi maisha yangu yapo confused, miaka 5 ijayo tutakuta maisha yako yako so confused. Sometimes kuna vitu unaweza nikawa naviona haviko sawa, vitu haviendi sawa, mambo yangu hayako sawa, then I don't speak according. Siongei kulingana na yale ambayo unayaona, siongei kulingana na yale ambayo unayasikia, siongei kulingana na mambo ambavyo yanaenda. I speak what I want to see. Maandiko yanasema hivi, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa, matunda ya kinywa chake. So kama Mkristo yoyote angekuwa na akili, huyu mtu mwenye akili angekuwa na uwezo wa kuongea kile anachotaka kuona. What do you want to see? What do you want to see about your marriage? What do you want to see about your business? Maandiko yanasema unachokiongea kinaenda kutungwa mimba, alafu kinakuletea matunda. Anasema atashiba mazao ya midomo yake. So the harvest will come kulingana na maneno yako. Mavuno yatakuja kulingana na maneno yako. So nikitaka kubadilisha mavuno kwenye maisha yangu, nabadilisha aina ya maneno yangu. I will repeat again. Nikitaka kubadilisha mavuno ya biashara yangu, nabadilisha mbegu za maneno yangu. Nikitaka kubadilisha mavuno ya huduma yangu, nabadilisha mbegu za maneno yangu. Nikitaka kubadilisha mavuno ya mahusiano yangu, kila mahusiano ukiingia yanavunjika. What you are supposed to do? Hii ndio mbinu na kanuni. Ukiona mahusiano kila unayoingia yanavunjika, mahusiano unaingia yanavunjika, unachotakiwa kufanya ni kuanza kubadilisha aina ya mbegu unayoipandaga wakati unaingia kwenye mahusiano. Unasema ninaingia kwenye haya mahusiano, najua tu yanaweza yakavunjika. So wakati siku ile yule kijana anakwambia sitakuoa, yule binti anasema mimi na wewe tuachane, unasema ah, nilijua tu, mbona hata fulani aliniacha, wewe sio wa kwanza. No. So mpaka utakapoanza kubadilisha aina ya maneno, mpaka utakapoanza nimeshazoea, mimi nimeshazoea haya mambo ni ya kawaida sana. Oho, kwa sababu kwako ni ya kawaida, it means umeyajua sana hayo mavuno, umejua namna ya kuyavuna, so Mungu anakuacha nayo. So kama nikitaka kupreserve destiny yangu, nitaangalia aina ya maneno. So nataka kuifanya destiny yangu ya kesho iwe salama. Nataka nifanye huduma yangu kesho iwe salama. Nataka nifanye ndoa yangu kesho kuwa salama. Ninachokifanya ni maneno. I use words. I use words. Kuna mtu anasema mi ndoa yangu haieleweki, Mimi ndoa yangu kila siku ni migogoro, mimi ndoa yangu kila siku ni vurugu. Angalia kwenye shamba la ndoa, huwaga unaingia unapanda aina gani ya mbegu. So nataka nibadilishe mfumo wa ndoa yangu. Natumia maneno. I speak those words once I'm alone. Naanza kuongea maneno fulani wakati niko peke yangu. I speak those words. Naanza kuongea hayo maneno. Naanza kuongea hayo maneno. Hayo maneno yanaenda kuchange state of my heart. Yanaenda kubadilisha aina ya mfumo wa moyo wangu, kwa sababu kila ninachokiongea kinaenda ndani. Kila ninachokiongea kinaenda ndani. So I speak words, na lile neno linaenda kuanza kunibadilisha mimi every time. So whether I feel it or I don't feel it, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ndani yangu kuna badiliko linatokea. Ndani yako kuna badiliko linatokea. Kwa mume wako kuna badiliko linatokea. So the more you speak, maandiko anasema kwa kadri unavyotamka, kwa kadri unavyozungumza, anasema tumbo lako linashiba. Tumbo lako linashiba. The more you speak, tumbo lako linashiba. So utaiona biashara yako inaanza kufanikiwa kwa sababu ya maneno yako. Biashara yako inaanza kutunzwa na kulindwa kwa sababu ya maneno yako. So flourishment of your business, your marriage, your ministry depends on your words. Ustawi wa huduma yako, ustawi wa vipawa vyako, ustawi wa maisha yako unategemeana na maneno yako. Unaongea nini? Mimi sieleweki, mimi sipendwi, mimi hakuna mtu ananielewa, watu wote wananiona mimi mbaya, the truth of the matter, ile ni picha uliyoitengeneza kichwani kwamba watu wanakuona vibaya. So the more unavyoanza kuzungumza kwamba watu wananiona vibaya, watu wananiona vibaya, watu wananiona vibaya, unagundua automatically moyo wako unaanza kumisbehave unapoanza kukutana nao watu. Kwa kadri unavyokutana nao watu unaanza kumisbehave. Unaanza kumisbehave kwa sababu ndani yako tayari ulishaachilia mbegu ya kwamba watu hawanielewi. So unakaa katika hali ya kutokueleweka na watu hawakuelewi. Why? Kwa sababu ulishapanda na ile mbegu inaota kwenye premise yako, inaota kwenye shamba lako, haioti kwa watu, inaota kwako. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa victim wa hayo maneno, kwa sababu maandiko yanasema utashiba kwa maneno ya kinywa chako. So sio tumbo la mwingine litajazwa, tumbo lako ndo linajazwa. Be careful. Sio tumbo la mwingine ndo linajazwa, tumbo lako ndo linajazwa. So hizo mbegu na magugu yanaanza kuota around you, around your business, around your career, around your office, around your marriage. So unachotakiwa kufanya ni nini? Kubadilisha maneno yako. Change your words. Sema amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Maandiko yanasema tumbo la mtu litajazwa. Litajazwa nini? Maneno. Litajazwa maneno. Maneno, mazao, mazao. Utashiba nini? Mazao. Kwa hiyo kumbuka, maneno ni mbegu, unachoenda kukiona ni mazao. Maneno yako ni nini? Ni mbegu. Unachoenda kukiona ni nini? Mazao. Narudia tena, maneno yako ni nini? Ni mbegu. Unachoenda kukiona ni nini? Mazao. Kwa hiyo nikitaka kubadilisha mazao nabadilisha mbegu. Nikitaka kubadilisha mazao nabadilisha mbegu. Nikitaka kuona mazao kwenye biashara makubwa, nataka kuona faida, siendi kutembeza sana biashara, naanza kubadilisha kwanza maneno. Then ninapoenda kuuza, inawezekana mtu mmoja tu akabadilisha biashara yangu yote, kwa sababu ninachotegemea ni mavuno kutoka kwenye maneno, sio mavuno kutokana na kazi niliyoifanya. Na ndio maana watu wengi hawajui kwenye ufalme huu haufanyi kazi kwa bidii ndo ukapata sana, unafanya kazi kwa neema na maneno yako. Na ndio maana maandiko yanasema kinywa chako kijazwe maneno yanayojaa neema. Uwe unazungumza maneno yanayojaa neema. Kwa nini maneno yanayojaa neema? Kwa sababu maneno yaliyokuwa na upungufu wa neema yanaleta frustration. So every word that is full of grace bring great fruits. Matunda makubwa yanaletwa na maneno yaliyojaa neema. Ukiona huduma inastawi, huduma inaendelea, manake hiyo huduma ndani yake huyo pastor ana maneno yaliyojaa neema. Sio bahati njema. Unajua yule jamaa ana neema kubwa sana. No, we una neema kubwa sana, lakini Uzima na mauti vipo katika uwezo wa kinywa chako. Uzima wa huduma yako upo kwenye maneno yako. Yule mwingine anatumia maneno yake vizuri, wewe kila washirika wakija unawalaani. Mmebeba laana nyie, mmebeba laana. Imagine kila siku washirika wako wanaondoka kwamba wamebeba laana. Hakuna siku walisikia kwamba they are blessed. Hakuna siku ambao walisikia kwamba hawataugua. That's why every Sunday you are casting out devils. You are casting out devils. Na sio vibaya ku cast out devils. Lakini ukweli ni kwamba every moment you speak the word of grace, the word of grace, the word of grace, wale watu utaanza kuona matunda. Jumapili umemwombea huyo huyo ana mapepo, ijayo huyo huyo ana mapepo, ijayo huyo. Badilisha aina ya kazi, anza kuongea maneno, anza kuongea maneno, anza kuongea maneno. Sometimes unakemea sana pepo, unakemea sana pepo, lakini hakuna muda unaopata kusow the words that you want to see. Kwa hiyo ukiona huduma ina watu ambao ni very fresh, watu ambao wako super in the spirit, kitu pekee ambacho kinaweza kawafanya watu walewe kanisani ni Roho Mtakatifu, sio wamelewa mapepo. Hilo kanisa angalia, ni kanisa la mtu ambaye hao watu wametamkiwa maneno ya neema, wanatamkiwa maneno ya neema. I want to tell you, even the devils knows neno linapotamkwa wanatakiwa kuondoka. Mapepo yanajua, mashetani yanajua, neno la Mungu linapoachiwa ni upanga. Upanga unapoachiwa kwenye kanisa, imagine upanga unazunguka namna hii kila wakati kanisani. So those demons hawawezi wakakaa kwa hao watu, hawawezi wakakaa kwa huyo mtu. Why? Kwa sababu kuna upanga umeachiwa kila siku ndani ya kanisa. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Alright. Nataka nikuoneshe hapa sasa. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa preserved kwa maneno yako. Unaweza usiugue mwaka mzima kwa sababu ya maneno yako. Maandiko yanasema mauti na uzima. So mauti ni product ya maneno. Mauti sio product ya magonjwa. Narudia tena. Mauti ni zao la maneno. Mauti ni zao la maneno. Na uzima ni zao la maneno. Magonjwa ni zao la maneno. Afya ni zao la maneno. Faida ni zao la maneno. Hasara ni zao ya maneno. Angalia hapa, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. So kitu gani kinacho empower death to operate? Kitu gani kina empower life to operate? Ni maneno. So kama nikitaka kuona uzima kwenye biashara, nataka nione faida kwenye biashara, nataka nione amani kwenye ndoa, naanza kuachilia maneno. Hayo maneno yanaenda kutungishwa mimba katika ulimwengu wa roho. Then uzao unaokuja unaanza kuwa afya, unaanza kuwa baraka. So ukitaka kuona mauti, ukiona mtu amekufa, usifikiri ni bahati mbaya. Mtu hafi kwa bahati mbaya. Nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja anaitwa Biodo. Huyu mtumishi wa Mungu anasema siku moja wakiwa kwenye ndege wanasafiri, alikuwa amehamishwa kituo cha huduma, anatoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Then wakati huo anasema nilikuwa sina pesa nyingi sana. So nikapanda ndege. Nilipopanda ndege, wakati tunasafiri, ghafla yule mtu ambaye alikuwa ana viongozi wale marubani wakatoka, akatoa taarifa kwamba ndege yetu ina changamoto, kwa hiyo tunaweza tusitue kwenye uwanja ambao tulitarajia, kwa hiyo tuwe tayari. Wakati wanaendelea na safari, anasema nilikaa nikasimama kwa maneno ambayo babangu alinifundisha. Anasema nikasimama, niliposimama nikakemea, nikasema hakuna mauti. Akakemea, anasema alipokemea then akakaa. Alipokaa anasema ndege baadaye ikadondoka. Ilipodondoka anasema sikufa wala sikupata injury yoyote. Anasema baba yake anapiga simu, anasema how are you? Anasema I'm very fine. Kwa sababu gani? Alikuwa preserved, sio kwa sababu yule jamaa kwenye ndege aliendesha vizuri, no, ila kwa sababu aliongea maneno, alikuwa preserved na maneno yake.
Kwenye ulimwengu wa roho, kila neno unaloongea ndilo ambalo linaenda kutokea. Sema haleluya kama unanielewa. Kila neno unaloliongea ndilo linaloenda kutokea. So katika ulimwengu wa roho, I'm so careful with the words that I'm speaking. I'm so careful with the things that I'm speaking to the atmosphere. Kuna ajali inatokea, sasa nakufa, nakufa, nakufa. Jamani nakufa, mama wewe. Kuna mwingine wakati wa ajali ndo anaanza kutoa hosia. Mtoto wangu yule utanitunzia. Ngoja nitume message haraka haraka kabla gari haijaanguka. Endapo sitaamka, basi fulani zile mali zangu ziko fulani. Password ya account yangu ya benki ni hii na hii. No, that's wrong. So imagine unapokuwa kwenye confusion, unapokuwa kwenye mazingira ya hatari, unafanya nini? Maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Uwezo wa nini? Uwezo wa nini? So divine preservation haijawekwa mbali na ulimi wako. Divine preservation ya ministry yako ipo kwenye ulimi wako. Divine preservation ya ofisi yako. Sometimes kuna watu wanataka wakufukuze kwenye ofisi. You know what? You can stand in that office and begin to speak the words. Nabadilisha kila counsel, nabadilisha kila maneno yaliyowekwa. Sikiliza, Daudi alipokuwa anaona yupo kwenye vita, alianza kuongea, nabadilisha kila shauri la Ahitofel. Daudi alikuwa anajua kama Ahitofel ataongea chochote, najua ya kwamba kijana wangu Absalom hawezi akakataa chochote. So what I'm supposed to do, Daudi akaanza, anajua power of words, akaanza kuongea. He began to change the counsel of Ahithophel through his words. Counsel ya Ahitofel ilikuwa haijawahi kushindwa. Ushauri wa Ahitofel ulikuwa haujawahi kushindwa. Then in that day ushauri ulishindwa wa Ahitofel, sio kwa sababu alipelekwa kijana mwenye hekima kuliko, no, ila kwa sababu kuna maneno yalitamkwa kabla maneno ya Ahitofel hayajatamkwa. Na nikwambie kitu kimoja, kuna watu wamekaa kwenye baraza mwaka huu wanasema huyu jamaa hatainuka kwenye biashara, huyu jamaa ndoa yake haitaenda, huyu jamaa huduma yake itakufa. Usione hivi, ni muda tu utakufa. Simama, anza kuongea. Wanapoongea maneno na wewe ongea, maneno yako yawe mengi kuliko yao, mbegu zako ziwe nyingi kuliko zao. Speak to the atmosphere. Speak to the atmosphere. Speak to the atmosphere. Sometimes nikwambie ukweli, hakunaga uganga wala uchawi unaomweza Israeli, lakini Israeli lazima awe na akili namna ya kuyatumia maneno yake, kwa sababu uganga na uchawi unaanza kuwa na nguvu, kwa sababu uganga na uchawi ni maneno. Wachawi wanatumia maneno, na ndio maana mchawi akitaka aharibu maisha ya mtu, anachokifanya anajifungia chumbani, anaanza kutamka maneno. Anaweza akafunga kabisa, asile asinywe, anachokifanya kazi yake ni kutamka. Anaweza akafunga siku 21 mchawi, akafunga mwezi mmoja mchawi, ni mchawi ila amefunga. Na anafunga, ana kazi moja, every day he speaks. Every day he speaks mpaka aone anachotaka. He speaks. Kama anapambana na mtu mwenye nguvu, anajua hii ndio njia, njia yake ni ipi, anaanza kutamka. He speaks words. He speaks words. He speaks words. That's why ukiona kuna atmosphere ni ngumu kwako, atmosphere haieleweki, usiwe unapambana kwa nguvu zako, usianze kupambana kwa kutafuta connection ili kutoka. No, anza kutamka, speak words. Anza kutamka maneno, anza kutamka maneno, anza kutamka maneno, anza kutamka until unaona ile atmosphere imelegea. Daniel alipokuwa anaona ya kwamba maombi nimeomba siku ya kwanza hayajajibiwa, maandiko yanasema Daniel aliendelea kuomba. Aliendelea kufanya nini? Aliendelea kufanya nini? Aliendelea kuomba, na the more he prayed ndivyo ambavyo aliona majibu. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa kitakusaidia. Paza haleluya. Paza haleluya. Paza haleluya. Alright, nikuoneshe hapa. Angalia kitabu kile cha Daniel. Makoraba katayadaba. Ekaramando. Shadabarabos. Karamando robo shakamantele brakata. Mando robo shakama. Ye korabada. Unajua malaika wana respond kwenye maneno. Ndipo akaniambia Danieli, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, tangu siku ile Ya kwanza. Alright. Yeah. Daniel sura ya 10 mstari wa 12. Anasema usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako, sema maneno yako. So in the prayer, kitu gani kilichokuwa kinasikika? Sema kilichokuwa kinasikika ni nini? Kilichokuwa kinasikika ni nini? Ndipo akaniambia usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako. So for 21 days Daniel alichokifanya ni fasting. Na fasting ilikuwa ni fasting ya maneno. Angalia, anasema maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. So imagine the angel came not because Daniel prayed so much, but because Daniel was so consistent with his words. Umenielewa ninachoongea? Daniel alikuwa nini? Consistent na maneno yake. Daniel alikuwa consistent na prophecy za maneno yake. Kile alichokuwa anakiongea ndicho alichokuwa anakiona. Ndani ya siku 21 Daniel anaongea. Ndani ya siku 21 Daniel anaongea. Malaika anasema no, we have to go. So malaika wanaondoka, wanaenda kumsikia Daniel. Angalia hapo. Anasema hivi, maneno yako, anasema ulipojinyenyekeza mbele za Mungu, maneno yako yalisikiwa. Maneno yako. Anasema nami nimekuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili ya maombi, anasema kwa ajili ya maneno. So imagine huyu mchawi amefunga ndani ya siku 21, analaani maisha ya mtu for 21 days. Na kuna mlokole huyu hatamki chochote, hajaomba chochote. Huyu mchawi atakuwa na nguvu juu ya huyu, kwa sababu adui huwa ana tabia ya kuja kwenye shamba na kupanda magugu. Anapandaje magugu? Anapanda magugu wakati huyu mtu amelala. Wakati aliyolala ni wakati ambao hatamki kitu. Wakati aliyolala ni wakati ambao he speak nothing. I don't know if you understand what I'm saying. Kwa hiyo utakutana na huyu mlokole, ni kweli ameokoka, ni kweli anasali kanisa la kilokole, ni kweli anajiita Mpentekoste, ni kweli anajiita mimi ni Mruteli, ni kweli anajiita yeye ni Muanglican. Then here comes the devil. Devil yuko serious na maisha yake, anaongea, ana sow seeds. Na listen to me carefully. Seeds ambazo zinazungumzwa hapa ni words. They cast out incantation. Wanaanza kutamka maneno, dugu dugu ndugu dugu, huyu mtu asizae, huyu mtu asiolewe, huyu mtu asifanye hivi. Every day anaamka ndani ya dakika 15, asiolewe, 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 asiolewe. Huyu mtu yeye amekaa kimya, anasema mimi nitamke, kwani mimi nina sina haja hata ya kuolewa, mimi Bwana Yesu ndo mume wangu. Then inafika miaka 30, miaka 31, 32, 33, 34, 35, anagundua mbona mambo yanakuwa magumu. Baba, naomba uniletee mume, naomba uniletee mume. Imagine kuna mtu kila mwaka anafunga siku 21 wewe usiolewe. Kila mwaka. So imagine kwa miaka 10 au 20 huyu mtu amefanya hicho kitendo consistent. Wewe unakuja leo miaka 35, miaka 40, unasema Mungu naomba unitokee baba, unitokee baba. And you don't know the investment ya huyu witch ya maneno yake. That's why kila neno unalolitamka leo lina preserve your tomorrow. Neno unalolitamka leo linautangulia muda wako, na ndio maana unaweza ukawa na matokeo kuliko muda uliokaa kwenye kitu fulani, kwa sababu tayari lile shamba ulishapanda, mazao yako tayari. Kwa hiyo mimi nina mazao yangu ya miaka 40 ninayo tayari. Nikiwa na umri wa miaka 40 tayari nina mazao yangu. So I speak to the atmosphere. I speak to the atmosphere kwamba ndani nikiwa na umri wa miaka 40 nataka kuona nini? I speak. I speak. Namtangulia huyu mchawi ambaye anasimama anasema Mbembela asifike hapo. Namtangulia huyu mtu ambaye hanipendi, ambaye kila siku ananitamkia maneno ya ovyo. So I speak to the atmosphere. That's why usipokuwa makini maisha yako yanakuwa bound by the devil, bound by the demons. How do the devil bound your life? He bound your life through words, through incantation. Na ndio maana wakati shetani ana speak, wakati wachawi wana speak, Na ndio maana Mungu na sisi ametupa nafasi, ongea. Ongea and you too speak. Maandiko yanasema malaika wanaenda kwa Daniel, sio kwa sababu Daniel amefanya chochote, sio kwa sababu Daniel amefunga. Maandiko yanasema malaika walienda kwa sababu Daniel alikuwa anaongea maneno. Malaika hawakwenda kwa sababu Daniel amekaa na njaa. No, malaika walienda kwa sababu Daniel aliongea maneno. Hata kama hujafunga, remember this, sit down and speak your words. Ongea maneno. Nenda kajaze mimba kwenye kesho yako. Piga mimba kesho yako, ipige mimba. Usipige tu mimba mke wako, usijazwe tu mimba na mume wako. Make sure unaijaza mimba hata kesho yako. Tumbo la kesho yako linajazwa na maneno yako. Tumbo la kesho yako linajazwa na maneno yako. So divine preservation comes when you speak words for your tomorrow. So how can you preserve your tomorrow? You preserve your tomorrow by the means of your words. Unaitunza kesho yako by the means of your words. By the means of your words. The dangerous thing among Christians is they don't know the use of words. They don't know the use of words. Danieli alijinyenyekeza, na katika kujinyenyekeza kwake alikuwa anaongea maneno. He sat down, he speak words, words of deliverance for Israel. Alikuwa anaongea maneno ya ukombozi kwa ajili ya Israel. Anaongea maneno ya ukombozi kwa ajili ya Israel. At the end of the day, the angels came because of his words. Malaika wanakuja kwa sababu gani? Wanakuja kwa sababu ya maneno yake. Kwa nini malaika waje kwako? Kwa nini Mungu atume malaika kwa ajili yako? Kwa nini Mungu atume malaika kwa ajili yako? Hawezi akatuma malaika kwa ajili yako kama hakuna maneno. Na ndio maana malaika wanaweza wakaja leo kwa sababu ya maneno ya bibi yako ya miaka iliyopita. Malaika wanaweza wakakutokea wewe na familia yako leo kwa sababu ya maneno ya baba yako au ya mama yako. So kuna mtu inawezekana yuko somewhere and he prays for you, anakuombea, anatamka maneno kwa ajili yako ya baraka. Then Mungu anakuja na yatokea maisha yako kwa sababu ya maneno ya mtu mwingine, sio kwa sababu yako. Na kuna vitu inawezekana vinatokea kwenye maisha yako kwa sababu kuna mtu anakusemea in the spirit. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Alright, naomba tuangalie kitu fulani. Uone kitu fulani. Hallelujah. Angalia kitabu cha Numbers 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. I want to show you kwa nini wana wa Israeli Mungu aliwaua. Haya, it was so dangerous. It was because of their words. Ilikuwa ni kwa sababu ya maneno yao. Kuna watu wengine wanakatizwa njiani because of their words. Angalia kitabu cha Numbers 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Numbers chapter 14 verse 1 to verse 3. Alright? Then we will jump to verse 28. Tutaruka, tutaenda kusoma mstari wa 28. Maandiko yanasema mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Angalia mstari wa pili. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mnasikia maneno wanaoongea hawa jamaa? Mstari wa tatu, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Ehe, wake zetu na watoto zetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Nenda mstari wa 28. Hey, hao jamaa Mungu amewatoa kwa mkono wenye nguvu kabisa. Alafu wanakuja wanaongea hapa, wanasema unajua Mungu ametutoa Misri kwa sababu gani? Katutoa Misri? Katutoa Misri ili atulete hapa ili atuue. Ametuleta ili tufie jangwani. Ametuleta ili tufie kwa upanga. Listen, Mungu hajawaambia kwamba amewaleta jangwani ili wafe kwa upanga. Hajawaleta jangwani ili wafie jangwani. Kumbuka hapa wana muujiza wanao, wanatembea nao. Wana muujiza wanao, wanaishi nao.
Hapa kila siku wanakula chakula ambacho hawapiki. Hiki chakula kinashuka toka mbinguni, kwale di chini kila siku, mana kila siku. Nguo walizozivaa hawajai kwenda kushona upya, ni nguo hizo hizo mwilini toka wakiwa watoto, zinakuwa wanapokuwa wanakuwa wakubwa na zenyewe zinakuwa kubwa. Viatu hawajai kwenda kushona, hakuna fundi viatu ambaye amewahi kushona kiatu, na kiatu hakijai kutoboka. Yaani kiatu kama kipya kimeandikwa Nike, kimeandikwa Nike forever. So miaka for 40 years kiatu kimeandikwa Nike. Imagine. Alafu wako jangwani, alafu wanaongea upuuzi. Huyu Mungu amewavika makanzu. Kama walivaa nguo ya ndani, ile nguo ya ndani ilikuwa ya mtoto wa miaka 4, imekuwa mpaka mtu mnene na ni bonge wa miaka 40, miaka 40 na nguo ya ndani ile ile ambayo alivaa akiwa na miaka 4. Imagine they have a walking miracle. Wana muujiza unaoishi, wana muujiza unaotembea, lakini wako jangwani wanapiga kelele za jinsi hiyo. Mungu anawaangalia hawa jamaa, wanaongea maneno. Listen, wanaongea maneno kwamba Mungu ametuleta ili tufe kwa upanga, Mungu ametuleta ili tufe jangwani. Angalia mstari wa 28. God was so angry. God was so angry. Angalia mstari wa 28. Waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Kama mlivyonena wapi? So Mungu anasema mlikuwa mneni mbele ya Musa, mlikuwa mnanena masikioni mwangu. Anasema and the problem is ukuta uliokuwa unawazingira kwa ajili ya afya, ukuta uliokuwa unawazingira kwa ajili ya baraka, ukuta uliokuwa unawazingira kwa ajili ya neema unaondolewa. Anasema kama ambavyo mlinena masikioni mwangu, anasema ndivyo nitakavyowafanyia. That's why lazima uwe makini na neno unaloongea, kwa sababu kama unavyoongea masikioni mwa Bwana, unajua si nyumbani kwetu maskini, unajua mimi ni mtoto wa maskini bwana, mimi ni mtoto wa mkulima. We mtoto wa mkulima, we mtoto wa maskini, endelea kuwa mtoto wa maskini. Anasema kama ambavyo umenena masikioni mwake ndivyo atakavyokufanyia. So ukikaa peke yako ukisema I'm rich, oho, I'm rich, umetembea I'm rich, mimi ni rich daddy, mimi ni, the more you speak the more riches comes to you. Utajiri unakuja kwa sababu umeuongea. You attract that atmosphere. Umeongea kwenye hiyo atmosphere long enough for the atmosphere to remain silent. Kuna muda unaongea maneno mpaka atmosphere yenyewe inasema I'm too much charged, lazima nije kukuletea matokeo. So ghafla, hata ukiangalia maji yakiwa yanapanda, jua likiwa kali, mvua itashuka tu, mvua itashuka tu. Hata kama haitashuka leo, ila itashuka. Hata kama haitashuka kesho, itashuka. Mwaka 2025, be careful with the words that you are speaking. Mwezi huu wa kwanza, angalia maneno unayoanza nayo. Begin to prophesy about next month. Anza kuongea kwa habari ya mwezi ujao. Anza kuongea kwa habari ya mwezi wa 6. Anza kuongea kwa habari ya mwezi wa 8. Anza kuongea kwa habari ya mwezi wa 9. Begin to prophesy early. Ongea unachotaka kukiona. Ongea kwa mbali unachotaka kuona kuhusu biashara yako. Anza kuongea. Speak those words. Speak those words. Speak those words until that atmosphere carry pregnancy of your words. Mpaka hiyo atmosphere ibebe mimba ya maneno yako. Maandiko yanasemaje? Anasema hivi, waambie, waambie, waambie world shakers, waambie world shakers, waambie hawa wafanyabiashara. I'm here to tell you in the name of Jesus. Waambie, waambie, waambie kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu. Kama mlivyonena wapi? Masikioni mwangu. Anasema ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Kama mlivyonena. I'm telling you, I'm too much rich. Mimi ni tajiri. Ayando rabashaka yadaba. Nimejaa neema na kila kitu. Mwezi wa pili mimi nina hela. Mwezi wa tatu nina pesa zisizo za kawaida. Mwezi wa nne nina pesa zisizo za kawaida. Mwezi wa tano nina pesa zisizo za kawaida. Mwezi wa sita nina pesa zisizo za kawaida. Mwaka huu nina mavyombo makubwa ya kumhubiri Kristo kwa kila mkoa. Rando seketeria.
Reroske mante fregiatos cabradias rato zeke brata kayaba. Nina gari zuri la injili mwaka huu. Rekotaya goske bradias manto rebrakadia mando robosai. Watu wanaokoka maelfu kwa maelfu. Conferences zinafanyika, makongamano yanafanyika, watu wanaokoka. Anasema mwanangu Mbembela, kama ulivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyokufanyia. Biashara zangu zitaenda. Wow, biashara zangu ninauza kila mahali. Wateja wananitafuta kila mahali. Watu wanatoka mataifa mbalimbali wanakuja kwenye biashara yangu. Biashara yangu imetanuka sana. Biashara hii inanifanya niwe busy mno kwa sababu faida ni kubwa, mambo yanaenda vizuri, Mungu anatukuzwa kupitia biashara yangu. Kila mahali watu wanaona jina langu, jina langu kila mahali, kila mahali nina ofisi, kila mahali, kila mkoa. Paros kemande lebrahadas mando rabashai. Mungu anamwambia Musa, anasema kama walivyosema, kama walivyozungumza masikioni mwangu, this is the way I will do to them. This is how I will do to them. Wameongea ya kwamba watakufa jangwani, they will die for sure, they will die. Wameongea kwamba huu mwaka ni mwaka mgumu, ni mwaka usioeleweka, mwaka ambao mambo yameanza yamekucha, yani siku zinakimbia sana, mambo ni magumu, ada za watoto ni ngumu. Iya kabadoske mantelebasia. Anasema kama walivyosema ndivyo nitakavyowafanyia. Kwenye huu mwezi wa kwanza, kama unavyoongea ndivyo Bwana atakufanyia. Kama unavyoongea ndivyo Bwana atakufanyia. We ni tajiri kwa jina la Yesu. We ni tajiri kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ipo kila mahali kwenye maisha yako. You are full of grace everywhere. Watu wanakuona we ni mbarikiwa everywhere, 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 everywhere. You are too rich to be poor. It is impossible for you to be poor. Wewe una nuru, giza halikuwezi tena. Wewe una nuru, giza halikuwezi tena. Wewe una afya, magonjwa hayakuwezi tena. Wewe umebarikiwa, laana haifanyi kazi kwako. Hey, you are too much blessed to be cursed. Paza haleluya.
Hallelujah.
Sema nimebarikiwa sana, siwezi kulaaniwa. Sema nimebarikiwa sana, siwezi kulaaniwa. Sema I'm too much blessed. I'm loaded with a blessing. I'm loaded with a blessing. Hallelujah. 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 Waambie, waambie, waambie. Anasema kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena. Angalia unaongea nini? Angalia unasemaje? Angalia, what are you speaking? Unaongea nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Unasema nini? Amen. Amen. Amen.